Newspaper Review.
Safi, niko na gazeti mbili hapa, nikianza na The Standard. COVID-19 tax goodies to go as Kenya grapples with big debt. A worse financial crisis. Kenya is running on empty. The country is under pressure to repay billions in debt. The shilling is weakening and counties are broke. The government is facing tough choices. Sasa serikali ikisota na sisi tutadu what? Eh? Ama kuna venye serikali inaweza kuwa imesota na sisi tumeomoka.
Inaweza kuwa.
Inaweza kuwa. How Kinoti caved in, feeling the heat. On Monday, DCI boss George Kinoti was breathing fire, threatening to redig the 2008 post-election violence criminal cases. Barely 24 hours later, he was backing off under a hail of fire from within the out and outside government. What went wrong for the man who has offered several times to go down fighting for the country? Swala nyeti kabisa. Nikiangalia, it's D-Day for BBI signature drive. President Uhuru Kenyatta and ODM leader Raila Odinga will today launch collection of 4 million signature in reform push on the front page of the Daily The Standard. COVID tax goodies go as Yatani battles to pay debt. Tough choices for the government as it fights to find money to repay its loans and jumpstart an economy that's on its knees. Wololo. Modeling scams thrive amid lack of regulation. In an industry notorious hard to break into, many models fall prey to criminals out of pure desperation. Na si uongo. Hizi ma modeling agency kinkafu nishasikia watu wakinipea stori zao. Zina maneno. Una hizo noma sana.
Mbaya.
Court rules no one is entitled to half of property upon divorce. Woman had moved to court after her divorce to seek a share of properties she said were acquired during her marriage. Lakini mkioana, see you are one.
We are one, lakini unajua saa zingine bibi waga anarukaruka tamaa.
I mean, we are one.
We are one, unajua
Juu pia mimi ukinioa, I had my property, hata kama ni kiti na meza. That is my property.
where is your property?
Even if you marry, kwani ukinioa sikuwa na hata sufuria?
Sasa mimi nilikutoa kwenyu, nilikutoa ukiishi kwa mama yako.
Tutaangalia hiyo baadaye, baadaye, baadaye.
Huh?
Kinoti eats humble pie on return of Paul Kales cases. Iko hapo page 6 of the Standard. Report should not be left for to politicians alone, says COG. Debate on a document proposing changes of the constitution should not be left to politicians alone. Hiyo ni mambo ya katiba. Reggae mood, Uhuru Raila to launch BBI signature collection today. Iko page 8. 2 Assembly seek top court advice on reforms. Iko hapo page 9 of the Standard. Nurses pile pressure as doctors strike looms. Kameumana na guova inafaa icheze kaa yeye juu. Otherwise manurses na madaktari waki down their tools kutakuwa kumenuka.
Mimi na support madaktari. Wagome kabisa ndo wapewe pesa yao, kwa sababu ukicheki Wangeshi, madaktari wanafanya job poa sana, job mingi, wana risk life yao ndio watutibu, lakini bado hawalipwi. Walimu na madaktari hao ndo watu wafai kuchezewa kabisa.
36 teachers have died of COVID-19. New data shows. Iko hapo page 10 and 11. Mother testifies against girl's killer. A woman yesterday moved a court to tears when she testified how her 9-year-old daughter died after she was defiled by a neighbor. Noma. Controversial Deep West owner fights to retain her frozen assets. Businesswoman Joyce Akinyi has defended her multi-million assets, saying she acquired it through hard work and clean business deals. Okay. Nikiangalia huku ndani kabisa, there's nothing much kwa magazeti, ni mambo ya BBI. God throws spanner into StarTimes deal. Kogalo chairman dares FKF to eject them from the league and suspend its secretary general Ochola for endorsing controversial deal behind the club's back. Iten officially attains World Heritage status. Kenyan iconic training base Iten in Elgeyo Marakwet County has received a plaque recognizing it as a World Athletic Heritage. More fire, more fire, more fire. I guess hiyo ni the Standard. Nikiruka kwa the Daily Nation, a storm over Kinoti probe. Kinoti ni ana trend huku. COVID fears as man dies in a matatu. Panic gripped passengers on a city matatu yesterday after a man died suddenly in his seat. The 14-seater matatu was headed to the city center where passengers realized that one of them was unresponsive when asked to give away to a woman who wanted to alight. Frightened crew, the passengers suspected that the man had succumbed to COVID-19 complications. Pole sana. Na wanasema watu wenye wako na existing condition kinkafu wako at higher risk za kumanjuria na corona. So make sure kama hauna shughuli kaa nyumbani tu.
Avoid risking other people's life. And of course, kama uko kwa matatu, please, na tumeinsist, maintain social distance. Kinoti kicks up big storms with talk of awaking PEV ghost. Iko hapo page 4. Panic as man dies, number 3. Na chances of COVID-19 patients with underlying conditions suddenly dying are high. So health workers walienda hapo wakafumigate na wakabeba mwili. So please, let's be a bit more careful. Corona imekuwa na kuna wale tu bado hawaamini bado iko. Please, iko area. COVID-19 vaccines are almost here, but are we really ready? We are behind in this vaccine race. 8 months on, we still don't have PPEs to protect our healthcare workers who are overstretched. Hiyo ni mambo ya COVID-19. How Eastleigh shop hid the Westgate attack plot. Mohammed Ahmed Abdi seemed fascinated by working for an AK-47 rifle and now and how to dismantle and assemble it. Hizo ni mambo za terrorism. Iko hapo page 10. Nikiangalia huku ndani, British High Commissioner seeks to change GBV tale by sharing her encounter with a husky man. Of course, 16 days of activism zinakuja ama gender based violence zinaingia, and leo 8 to 9 tutakuwa tunaongelea hizo maneno. This is my sexual attack experience, iko hapo page 12. Nikiangalia huku ndani hakuna maneno. Court stops 1 billion payout for 4 SGR landowners and man sues rehab center for holding his lover. Nikiangalia nothing really much. Nikiangalia the back page, Kenya in talks with Addis on abductions. 9 Kenyans believed to have been taken hostage by Ethiopian authorities in Moyale. So Kenyan officials have beefed up security on the border with Ethiopia amid fears of escalating tensions. Hizo ndizo magazeti zangu. King Kafuyo.
Wagwan kabisa.
Newspaper Review.
Yes, I.
Yes, haya kabisa. Watu wangu wa gazeti ya kulipa 10 10, tafadhali usilipe 10 10 venye soga tunasema kila siku hapo Vokarada na tune in Ghetto Radio 89.5. Haya, hapo nikianza na headline, sitaki kuhata hata moja, ndo at least umezee kitu inaendelea. Haya, all systems go as Uhuru and Raila launch BBI signature collection. Noma sana kabisa, hiyo ni headline. Haya, DCI will only investigate new 207 PEV complaints. Noma sana. Kinoti election violence probe is evil. Ruto amekajaza mbaya kabisa. Deputy President hapo. Government in cash crisis as loan pile and revenue drops. Noma sana kabisa. Teenager addicted to rave parties could be hey, ill, I will say. Psychiatrist amekajaza. No thank you. Doctors tell Health CS Kagwe as strike date nears. Noma sana kabisa. Mimi naambia walimu gomeni, madaktari nayo mpe mali haki yenyu ukweli. Hapo nikikemba kemba hapo hivyo, cha tucheki cheki hapa kuna kitu ya maana hapa hivi. Yes, tukisongaga hapo hivyo. Haya, 400 cops yet to be kitted. Senator Simon Matiang'i, noma sana kabisa. Haya, hapo nikikemba, man jail term reduced to 20 years. Kuna jamaa alifungua life sentence like, alikuwa amekata madhake mkono, mtu wangu jo. Nasikia amefungwa life sentence, lakini sasa hii alikuja ka appeal ikapunguza ikakuwa hadi 20 years. Noma sana. Sasa hii usijaribu kuitisha appeal tena, itarudi tena juu. Haya, hapo nikikemba hapo vyo, Nanyuki celebrates 100 years since it was gazetted a town. Noma sana kabisa. Hivyo ndivyo venye kanasonga kwa hizo mapiepa piepa. Haya, acha nikuangalilia hapa story nyingine moja tukipurukaga kama ndege wa angani hapo hivyo. Haya, hapo nikicheki Redsan, I'll be a striker for the Harambee Stars.
Eish, Redsan.
Redsan, please sing. Sing.
Sing a song.
Sing a song. Don't play football. Sing a song. Yes. Hapo nikicheki hapo hivyo story nyingine hapo hivyo yenye tunasonga tukisonga. Kofi meets Diamond. Expect something big. Noma sana kabisa. Hapo naye siwezi bonga mingi sababu najua ni wanalingala. Hapo nikicheki hapo hivyo Trump apuliza hapa aking'ata kule katika siasa za Amerika. Noma sana. Koti ya muhukumu mbunge kifungo cha kwa deni la 1.8 million. Noma sana kabisa. Haya, Kinoti ajaribu kuzima moto. Noma sana kabisa. Na hivyo ndivyo venye kanasonga. Alafu acha tucheki ndani ndani hapa. Bitaifa naye ameiva aja, si ati amechapa leo. Mvulana wa miaka 15 azuiliwa na polisi kuhusiana na mauaji ya msichana wa miaka 11. Haya, hapo nikicheki Kenya sasa yapokea barakoa zinazouzwa moja kwa 17,000.
Noma sana kabisa.
Eh? Barakoa moja 17,000.
Barakoa moja 17,000. Hiyo ni rent ya mtu.
Kwani unaivaa as long as you live?
Hata sijui ka unaivaa,
ama unaicharge.
Noma sana.
Okay.
Mvua kubwa yatarajiwa kunyesha kaunti za pwani na maeneo yanayopatikana na ziwa Victoria. Idara imekajaza mbaya sana. Kwa hivyo nimewaambia watu wanaishi karibu na mto, tafadhali mkae rada kabisa. Mvua kubwa inakuoma. Corona, makanisa kuanzisha hazina. Noma sana kabisa. Acha tucheki hapa hivi, dondoo za hapa na pale, nani amemurikwa? Pasta afurushwa kwa kudai sadaka kwa waumini na corona inapiga watu. Noma sana kabisa. Haya, hapo nikicheki, alitapeli mteja mganga akamla milioni 2. Mlinzi afutwa kutopima joto bosi akirejea kazini. Noma sana kabisa. More fire. Hizo ni mapepa zangu hapo hivi.
And 5 minutes to 7 a.m., new music alert. Anaitwa